Kwa kutolipa fedha zinazodaiwa.
Na hospitali za kibinafsi zinasema SHA inakataa kulipa madeni kutoka kwa hospitali za kibinafsi na zile za kidini moja kwa moja, lakini inafanya kipaumbele kulipa malipo kwa hospitali za umma.
Marian Muoki na taarifa hiyo.
Mamlaka ya Afya ya Jamii ilipozinduliwa, serikali iliahidi kuwa udanganyifu wa malipo utakomeshwa na malipo kutolewa kupitia mtandao, lakini takwimu mpya na malalamishi yanayozidi kutoka kwa hospitali za kibinafsi zinaashiria kuwa hali sivyo. Kati ya Oktoba mwaka uliopita na Agosti mwaka huu, hospitali ziliwasilisha madai ya zaidi ya shilingi bilioni 93. Ni takriban shilingi bilioni 50 tu zilizolipwa, shilingi bilioni 43 zikiwa bado hazijalipwa. Kwa hospitali za binafsi na za kidini, hali ni mbaya zaidi. Zinadai malipo yanatolewa kwa hospitali za umma, huku zaidi ya vituo 600 vya kibinafsi vikikosa malipo kwa miezi kadhaa. Chama cha hospitali binafsi RUPHA kinasema serikali inafanya kusudi kuzamisha hospitali za kibinafsi na za kidini.
This payment of 19.9 million shillings is because this particular facility had missed payments for a few months, about 6 months. This flies in the face of the digitization push that the Cabinet Secretary has been talking about. This whole idea that it was a genuine mistake is a lie. It was not a mistake. It was deliberate, and it is what has been happening.
Takwimu za SHA zinaonyesha kwamba huduma za wagonjwa waliolazwa zimenakili zaidi ya shilingi milioni 81 zinazodaiwa na wahudumu zaidi ya 3,000. Hata hivyo, hospitali za binafsi zinasema wengi wamelazimika kufanya kazi kwa mikopo. Huduma za nje na za dharura pia zimeathirika, huku madai ya huduma za nje yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 12 yakiwa yakisubiri malipo.
If a private healthcare facility is generating sufficient patient visits, there is an instruction that has been given to Savanna Informatics to put the claims from that private or faith-based facility in hold or reject because of the need to protect or to enhance the equipment project that was launched the other day. Away from private and faith-based facilities, which serve more than 50% of Kenyans.
Ijapokuwa Wakenya milioni 23 wamejiandikisha kwa SHA, kwa sasa ni milioni 4.4 tu ndio wanaolipa. Jambo hilo limewabebesha mzigo mkubwa idadi ndogo ya Wakenya wanaolipia SHA kugharamia matibabu ya nchi nzima. Hospitali za kibinafsi zimeipa serikali makataa ya hadi tarehe 23 Septemba kulipa madeni yake. Mary Muoki, Runinga ya Citizen.